She inakuwa third person, hii inakuwa first person, ima singular au plural. Kwenye Kiarabu ndio unakuta salamu ni alaihi, mtu mwingine salamu ni alaihi ndio Isa. Ndugu yangu, naendelea kujibu ni kwamba bado nafasiri anasema kad khalat ni kifo. Ndugu yangu, wewe msomi, hii khalati sio kifo, na hujasema vizuri. Sehemu nyingine ukienda kuzungumza hilo, khalati ni kupita, hii halati ni kupita, ni halaa ya huluu. Halau imekuja kwa jamu mudhakari salim, halati imekuja kwa taanisi, maana yake inakuwa halal. Kwenye lugha ya Kiarabu inakuja hivyo. Wamepita mitume wengi, ima ukiuawa wewe Muhammad au ukifa mtarudi nyuma. Wamepita mitume wengi, wanazungumzia mitume wamepita, halafu Mungu anakuja kwa Muhammad. Haya anazungumzia kupita, anapozungumzia kupita sio kifo. Sawasawa leo ukisema hivi Tanzania wamepita marais wengi, Mwinyi na kafa. Hata kuulizani Mwinyi kafa? Mbona Kiswahili jamani? Tanzania wamepita marais wengi, Mwinyi na kafa. Sasa inakuwa si Kiswahili hicho wala si lugha. Kwa hiyo bado kupita sio kifo. Sasa mnataka nithibitishe mimi kwamba huko mbinguni aliko yuko wapi? Siwezi kuthibitisha hili, kwanza tufahamu wapi Isa kafa, wapi Isa kafa. Tukithibitisha kwamba Isa ameshakufa, alafu sasa ndio tunakuja kwamba amenyakuliwa kenda India kwenu huko kwa Makaniani, sorry, kwa Ahmadiyya au kenda mbinguni. Hii ni hatua ya pili. Sasa tukishajua kwamba hapa yeye kweli kishakufa, hapa Isa hapa kishakufa, kwa shehe mwenzangu hapa Isa kafanyaje? Kishakufa. Sasa tuna nini? Rafa yeye amenyakuliwa kwenda wapi? Tunakuja hatua nyingine inakuwa rafa ilayya. Kwa nini iwe rafa ilayya isiwe rafa ilayhi au rafa ilaiha? Iwe rafa ilayhi. Ile hatua nyingine tunakaa tena kwenye lugha hapa, ile hatua ya pili. Kwa nini imekuja rafa ilayya kwa mutakalimu isiwe rafa ilayhi au rafa ilaiha? Lakini kwanza hapa kesha kufa, tupate kwanza ushahidi hapa, wapi kafa? Salamu alaikum.
Waislamu, takbir, takbir. Na nafikiri kwetu ni tripu ya pili, na majibu ya mwalimu wangu yamesikika, miongoni mwa hayo akisema kwamba kuonesha uhai wa Nabii Isa ni sawasawa na hesabu ya moja jumlisha moja jumlisha moja jumlisha moja jumlisha moja jumlisha moja, au mara moja mara moja mara, jibu ni moja hiyo hiyo. Kwa nini? Dalili za kuzaliwa Nabii Isa zipo.
Muda, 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 muda.
Subiri mimi mwenyekiti kwanza. Kama wewe uwezo wa kunukuu ya mwalimu wako huna, niache, siwe na wasiwasi. Summarize nayo mwalimu wako, ya mwalimu wako mimi na nyamaza. Mwalimu wangu amesema kwa madai ya ndugu yetu kwamba itoke aya inayoonyesha Isa yu hai, akasema hii ni hesabu ya moja mara moja, jibu ni moja. Kwa nini? Dalili kwenye Qur'ani imeonyesha kuzaliwa kwa Nabii Isa ipo, kazaliwa, hatujaipata ya kufa. Kwa hiyo kama hajafa, maana yake tangu azaliwe mpaka leo yupo hai. Sasa itoke dalili ya kuonyesha yuko hai kivipi, wakati tangu azaliwe ni yuko hai? Hayo ndio majibu. Sasa labda wewe alete hoja mwalimu ya kuonesha kifo cha Nabii Isa, hapa ndio tutarudi tutafute upande mwingine kama alivyosema, lakini kimantiki hiyo ni kwamba amezaliwa, namna ya maisha yake Allah anajua, kwa sababu ni mjuzi. Kuna viumbe vinaishi duniani, kuna walioishi pangoni miaka 300 hawapelekewi uji wale. Nabii Yunus kwenye Tumbo la samaki hajapelekewa uji ule. Habari ya chakula sio hoja, tunatafuta kafa. Kwako mwenyekiti.
Asante. Ili mwenyekiti, umeingilia mashehe kwa kuwaelezea hoja zao ambazo hazikuhusu. Huko tulishapatana toka mwanzo, tukasema tusipoteze muda sana. Elimu inayoongelewa hapa ni Waislamu kwa Waislamu, huwezi ukayavuta zaidi hapo, wote tumeyasikia. Nafikiri kila utamuuliza atakuwa wote kasikia. Ilikuwa ni zaidi kupokea maiki na kumkabidhi mtu, tuokoe muda. Kuna mambo mengi tunatakiwa tuyafanye. Naona
Waingereza wanasema unaweza kumwamsha mtu aliyelala, lakini kamwe huwezi kumwamsha mtu aliyejisingizia kulala. Haya zinatolewa hapa. Mwenyezi Mungu anasema Isa bin Maryam na wengine kama yeye wanaoabudiwa kama Mwenyezi Mungu ni wafu, hawako hai. Yeye anasema hujatoa aya. Aya imeonyesha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu kama wako hai lazima wao watakula chakula.
Samahani kidogo, samahani.
Bwana tafadhali,
Utaratibu tumesahau, samahani kidogo ndugu yangu, sikia bwana.
sasa wewe umenipa mwenyewe fursa ya kuongea hapa, alafu tena
Sikia tafadhali, usiwe na wasiwasi.
Halafu Sheikh hapa nataka kujibu swali hapo kwamba Isa hajafa.
Kuwa na subira na busara. Tumesema hivi, Waislamu takbir. Huyu mwalimu wangu alikuwa anajibu swali.
Mwenyekiti,
Mwenyekiti, sikilize kwanza ndugu yangu. Twende vizuri wewe na mimi sasa. Mwalimu wangu alikuwa kwenye zamu gani kumbe ya kujibu wewe? Si alikuwa anajibu swali? Mwalimu wako si alikuwa ameuliza? Kasahau. Waislamu ni hivi, mwalimu wangu alikuwa anajibu mara ya pili swali la yule bwana. Kwa hiyo siku hii swali liko kwetu kuwauliza wale. Kwa hiyo mimi nilisahau, nikafikiri anaendelea kuuliza yule bwana, kumbe sisi ndio tuna zamu ya kuuliza.
Haya, mtaulize.
Sasa ulikuwa unataka nini ndugu yangu?
Haya, haya,
Utaratibu tumesahau. Ila kama la kuongeza la kuzungumza, labda zungumza kidogo dakika mbili kama mwenyekiti, tukusikilize inshallah.
kile kikubwa nataka nakwambia uwe makini tu.
Lakini
Kama ni elimu tukitaka tuseme ni sherehe na wewe ushereheshe, basi itakuwa ni siku mbili hizo kwa swali, kwa mada moja. Kwa hiyo maana tukawapa muda, muda ni mali. Naona
Waislamu takbir. Takbir. Hebu kila mmoja akuje ngumi kwanza. Kunja ngumi. Kunja ngumi. Ila usiandike. Kunja ngumi. Kohoa kidogo. Tena. Tikisa mkono. Takbir. Bado. Bado.
mwenyekiti na mwenyekiti,
Wewe usiwe na mimi ni kocha mchezaji kwanza, uelewe hiyo. Sema kuona umri wa mwalimu wako, nikaamua nimweke na mzee wangu hapa, kwa sababu maneno ya sisi vijana wakati mwingine yana mitihani mitihani, nikaamua ndio mwenyekiti.
nasema hivi,
Sasa hapa nataka nikupe taarifa wewe bwana mkubwa kwamba nimepewa dakika 5, kuna ujumbe mara moja kufikisha, na kwa uwe makini pia na wewe kunisikiliza, na utakuwa unawajibika. Waislamu tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Ndugu zangu Waislamu,